Naitwa Flavia Kianga, ni meneja mwendeshaji UBA Tanzania. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwapongeza wamama wote kila mahali walipo kwamba wao ni masuperwoman. Lakini pili, kwa wale wanawake ambao tunafanya kazi na ambao tuko katika managerial nafasi za juu, ni tujitahidi sana kubalansisha kati ya kazi na nyumbani. Najua ni ngumu sana, lakini tunachotakiwa kufanya ni kuiweka familia yetu wazi, kutafuta sapoti ya baba na kutafuta sapoti ya watoto, kutafuta sapoti ya familia kwa ujumla. Ikiwa hivyo ukapata sapoti ya familia kwa ujumla, then kufanya majukumu yako ya kazi inakuwa rahisi, kwa sababu ule muda ambao wanategemea mama atakuwepo katika vichwa vyao moja kwa moja itasema kwamba mama sasa hivi yuko kazini. Kwa hiyo tujitahidi sana kuzielewesha familia zetu, kumuelewesha baba, kuwaelewesha watoto kazi gani tunafanya. Na pale tunapopata muda kama weekend, Jumamosi, Jumapili, basi tuzibe lile pengo ambalo limetokea katika siku za kazi. Sina zaidi, ni kuwapongeza tu wamama wote, tufanye kazi kwa bidii na wanawake tunaweza. Asante.
Naitwa Chomete Hussein, mkuu wa idara ya fedha wa UBA. Karibuni sana UBA. Leo tulikuwa na mada moto moto hapa kuhusu work life balance, uwiano wa kazi na maisha, hasa katika leo siku ya wanawake, kwa siku ya wanawake. Kwa hiyo kubwa tumediscuss kuhusu majukumu ya kina mama na vile kama nyumbani tunaweza kuwa support ya kina mama katika kutimiza majukumu yao na ndoto zao. Pia katika maofisi namna ya kuweza kutengeneza mechanism za kuweza kuwasupport akina mama wakaweza majukumu yao pamoja na kutimiza majukumu yao ya kifamilia kama mama. Kama benki sisi tuna mechanism mbalimbali za kuweza kuhakikisha kama work life balance ipo, routine za kazi, leave za kina mama, pia supervisors kuelewa majukumu walionao kina mama, kutoa leave pale ambapo inatakiwa kwa wakati, na pia na kuwapa training mbalimbali kuwawezesha kufanya majukumu yao, kwa sababu kinachofanya work life balance inakuwa ni changamoto saa nyingine ni wanasema ni ukosefu wa mafunzo katika kazi au trainings. Kwa ukimtrain mtu akajua kazi yake vizuri, anaweza aka maintain work life balance. Kama benki pia, kama benki tuna huduma mbalimbali ambazo zinapunguza ugumu wa kazi, ambao kwa mfano Dar es Salaam unajua na foleni kusafiri kwenda sehemu moja kwenda nyingine, lakini kama benki tuna online platform mbalimbali, tuna Leo, Magic Banking, Internet Banking ambazo zinakuwezesha wewe huko uliko kuweza kuaccess account zako, kumtumia mtu hela, kulipa au kudeposit popote pale ambapo ulipo. Hii inamsaidia mtu kama mama mwenye majukumu mengi asiwe na muda mwingi wa kuja benki au kupoteza muda kwenye foleni kuja benki. Kwa hiyo tuna encourage wateja wetu watumie sana hizi online platform katika kusave muda na kutimiza majukumu yao. Asanteni sana.
Wewe kama baba wa familia unamsupport vipi? Kwa sababu tunajua mama pia naye ni mfanyakazi, na yeye kuna pressure ambazo anazipitia kazini ambazo ni pressure ambazo wengi tunazielewa za kazini. Unamsaidiaje yeye ku overcome hiyo stress ukijua kwamba na yeye bado nyumbani anahitajika kufanya majukumu yake ya kijamii, na hayo majukumu ya kijamii wewe unamsaidia kwa kiwango gani kumuonyesha kwamba uko naye pamoja ama unamuelewa?
Asante Brenda. Asante sana Brenda. Kwanza ningependa kutoa pongezi na heri kwa siku ya wanawake, Happy Women's Day, kwa mama wote wa Tanzania na duniani.
Thank you.
Kama baba, ni jukumu langu kwanza kuhakikisha kwanza mama nyumbani, mke wangu Maria, anaweza kufikia malengo yake na ndoto yake ya maisha, kwa sababu kikubwa unatakiwa uelewe kwanza, mwenzako alikuwa na ndoto kabla ya kuwa na wewe.
Zangu ana kipato kikubwa na mimi na kipato kidogo. Kwa mantiki au kwa falsafa ya kwamba baba pekee sio kichwa cha familia, mama ataendelea kuwa The highest contributor in the family, na baba ataendelea kuwa the lowest contributor in the family. Hivyo basi ile stress inamfanya mama aendelee kuhangaika kuhakikisha kama familia ina stabilize vizuri, haiko kazini muda mrefu, haitakuwepo. Kwa sababu vile na mimi baba vile vile nitakuwa na muda wangu kuhakikisha kwamba kama anahitaji kumpeleka mtoto hospitali nitampeleka, ambao naamini asilimia kubwa ya watu wanaamini mama ndio kazi yake. Kama anahitaji kumfundisha mtoto baada ya kutoka shule nitafanya, ambayo asilimia kubwa sana wanaamini kwamba kina mama inabidi wafanye.
Huko mbele amesimama kuhakikisha kwamba mwanamke anatimiza ndoto zake. Kwa maana gani? Dada yangu Helen amesema ya kwamba kama kitu unacho moyoni hata ufanye vipi hakiwezi kuondoka, lakini sio kwa maisha yetu sisi wa Tanzania, kwa sababu tunakatishwa tamaa, yani kunatokea tunakatishwa tamaa, tunakuwa na vitu vingi ambavyo vinakuwa nyuma yetu, ikiwemo na hayo majukumu pia. Unajikuta tu automatic bila wewe kupenda ushatoka nje ya mstari, lakini mwanaume uliye naye anasimama na wewe kwa namna gani kuhakikisha kwamba anakusupport ili hizo ndoto zisifanye nini, zisife au kufifia. Hilo la kwanza. Lakini pia kwenye majukumu hapo ndo narudi kwa baba zangu hapo. Sisi wa Tanzania tuna shida ya kukariri kitu, na especially labda kwa mwanaume au mwanamke. Naambia bwana, tunatakiwa tuishi kwa usawa, tufanye hivi, tusaidiane majukumu. Lakini atakwambia umesikia wapi? Sema hapana. Ukatolea mfano UBA leo walikuwa wanazungumzia jambo fulani, tumefanya hivi, lakini atakwambia nipe nione. Ataona, atasema Chomete kasema mwanaume unatakiwa ufanye nini, umsaidie mtoto homework, lakini hajasema ya kwamba nini unatakiwa uingie jikoni, ukiona kitanda kimekaa vibaya uweke sawa. Sema hapana, hajasema hicho kitu.
Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki. Kim's Hair, good hair day every day.